Katika Teachkrest. Tunataka tuangazie sajili ya mahakamani au kortini. Na swali ni mahakama ni nini? Mahakama ni mahali maalum ambapo kesi husikilizwa na kuamuliwa. Na baadhi ya sifa za mahakama au kortini, mwanzo ni kwamba pana msamiati maalum, kwa mfano hakimu ambaye ni jaji yule atakayefanya uamuzi. Pana kadhi ikiwa ni hakimu wa Kiislamu. Kuna maktabu ambaye ni mahakama ya kijeshi. Kuna wakili, huyu mjuzi wa masuala ya kisheria anayewakilisha na kutetea mshtaki au mshtakiwa, yaani lawyer. Pia kuna mshtaki au mlalamishi. Pia kuna yule ambaye ameshtakiwa ataitwa mshtakiwa. Kuna kiongozi wa mashtaka ambaye ni wakili wa serikali anayeongoza shughuli za koti. Pia tuna karani wa koti ambaye ni mtu anaandika matukio na kuweka kumbukumbu na nyaraka za koti. Pana mashahidi, yaani witnesses. Kwa mfano tulipokuwa na kesi ile ya ICC, palihitajika mashahidi ambao ni watu walioona au kusikiza tukio fulani na huenda wakaenda pale kotini na kutoa ithibati kuhusu yale walioona. Kisha kuna mahabusu, huyu ni mtu anayewekwa rumande kesi inapoendelea akisubiri uamuzi. Kisha kuna mfungwa, ni mtu aliyepatwa na hatia na kisha kufungwa jela. Kisha mdhamini ni mtu anayemtolea mshtakiwa ahadi ya mali au pesa kwa dhamana. Kuna misamiati zaidi kama vile kuahirisha kesi, ni kutaka kesi isikizwe siku nyingine. Kuna dhamana ambayo ni ahadi ya mali au pesa inayotolewa na mahakama ili mshtakiwa asipelekwe korokoroni au rumande. Kisha kuna kizimba ambapo ni mahali mtu husimama haswa mshtakiwa akiwa pale kortini. Sifa ya pili ni kwamba kuna matumizi ya sentensi ndefu ndefu kimuundo, kwa sababu mtu anataka kutetea hoja au kauli fulani, hivyo huweza kutumia sentensi ndefu ndefu. Kisha kuna kurejelea vifungu vya sheria za nchi. Na kwa sababu kabla ya kufanya uamuzi wote huwa mtu anarejelea mahali, na nchi nyingi huongozwa na katiba. Ikiwa ingekuwa ni mtu ameamua kufanya kesi yake katika sehemu za dini, huenda wakatumia vitabu vitakatifu. Kisha kuna lugha ya hakimu kuwa ni ile ya kuamuru. Atasema hii kesi tumeonelea kwamba umepatwa ukiwa na hatia, hivyo utafungwa kifungo cha maisha au utanyongwa au utatoa pesa fulani. Hivyo huwa ni lugha ya kuamrisha. Pia pana matumizi ya heshima, haswa pale mwendesha malalamishi au na unapata kwamba atasema naam, hakimu na kadhalika, ili kuonyesha kwamba kuna heshima iliyoko. Pia kuna matumizi ya lugha rasmi. Kumbuka kwamba shughuli ya mahakama ni kazi rasmi, hivyo matumizi ya lugha rasmi huhitajika, na ikiwa hutaweza itabidi basi uwe na mtafsiri. Pia kuna lugha dadisi kwa mwendesha mashtaka. Atakuwa anakuuliza, Kerubo ulikuwa wapi siku fulani, wakati fulani? Hivyo kutokana na unayosema ni kweli una hakika? Hapa mtu unapewa labda Biblia na unaambiwa uwape kwamba utakayonena ni ya kweli. So watu walikuwa wanaamini kwamba kuna nguvu katika maneno. Hivyo mtu anapoapa inamaanisha kwamba mara nyingi wanaonelea kwamba atasema ukweli. Pia kuna lugha legevu, haswa kwa wale ambao hawajui kuhusu shughuli za mahakama. Lakini tu tuangalie kwamba utaratibu au matukio ya hatua ya kisheria ni kwamba Mtu anatiwa mbaroni, kisha anaandikisha ripoti katika kituo cha polisi, unaweza tiwa korokoroni ukingoja kufikishwa mahakamani. Baada ya kufikishwa mahakamani, unafunguliwa mashtaka na baadaye kuwekwa rumande iwapo kesi haijaamuliwa au imeahirishwa. Kisha unaweza rudishwa mahakamani tena na kusikilizwa na kesi kuamuliwa. Na uamuzi huenda ukawa mambo matano. Mwanzo, unaweza kuachiliwa huru ikiwa ushahidi umekosekana ama kwamba hujafanya hatia yoyote. Unaweza kutozwa dhamana, kuwekwa rumande, watozwa faini au kufungwa jela. Hayo ndiyo tu yaliyo katika sajili ya mahakama. Unaweza kuongezea hoja zingine. Kwa heri.